Them out there to showcase their products.
Makavazi ya kitaifa ya Malindi imeanza kuvutia watalii baada ya kufungua maonyesho ya miaka 60 ya urafiki baina ya serikali za Kenya na Ujerumani. Maonyesho hayo yanaonyesha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili tangu Kenya ipate uhuru. Msimamizi wa makavazi ya Malindi, Doris Kamuye, amesema tangu wafungua maonyesho hayo wiki mbili zilizopita, zaidi ya watalii 1500 wamezuru eneo hilo. Amewaomba wakazi wa Malindi na wageni wanaozuru Malindi kutembelea makavazi hayo ili wapate fursa ya kusoma historia muhimu ya nchi ya Kenya.
Mambo za documentary za ma project. Yeah. Ah, nimtafute.
We launched it 2 weeks ago, and so far we've had about 1,500 and people visiting to look at that. And we also have come up with a community learning engagement program in which we invited 7 schools.
I want to urge the central government, especially Minister of the Tourism, to make sure we don't miss the German tourism, no? Because irudi, kwa sababu tunakumbuka those good days wana za Germany when came to Malindi, many things in this town ilikuwa iko alive, eh?
Tourists walikuwa ni wao wengi, wao Maswisi, Waingereza.
Ilikuwa ni wengi. So kusema la kweli, kulikuwa naweza kukumbuka by then Loafers Hotel directors, kulikuwa kuna watu kama Mr. Kim Mobi, kulikuwa Mr. Havelock, kulikuwa Mr. Tiolfrey, wengi yani walikuwa wameweza kuiendesha hii mji kisawasawa.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imebuni mpango utakaosaidia kaunti.